Wa mkoa na wilaya kwa jitihada kubwa mliofanya mkahamasisha wananchi hawa, na leo uwanja huu kama hawa. Nilipokuwa nakuja hapa nilipata shida sana kupitisha gari, dereva ilibidi ende pole pole, watu walikuwa wengi, njia zimefungwa. Na kuombeni tuendelee kushikamana kujenga amani yetu ya nchi kwa faida ya maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakushukuru sana sana, umekuwa muhimili mzuri sana kwa kuisaidia serikali katika kuhamasisha wananchi. Ni hivi karibuni tu tuliamua kufanya sherehe zetu za Eid al-Adha, yani mfungo tatu, kufanyia Micheweni. Alhamdulillah, tulikwenda kule maziwa ya ng'ombe. Ng'ombe mimi kwa maisha yangu nishakwenda mara nyingi nilipokuwa waziri wa elimu, lakini mambo niliyoyaona barabara sikuamini kwamba niko maziwa ya ng'ombe. Hongera sana kwa hali hii tumeiona. Haya ni maendeleo makubwa. Nilikuwa namwambia mheshimiwa mmoja, wilaya ya Micheweni zamani nilipokuwa waziri wa elimu ilikuwa inaonekana kama wizara haina maendeleo, lakini tunaiona sasa hivi wilaya ya Micheweni itakuwa ya kwanza kwa Zanzibar yote kwa maendeleo yake. Na kwa hali hii ambayo tunaiona, kuhamasika kwa wananchi katika shughuli mbalimbali za kijamii, Mwenyezi Mungu inshallah atakupeni kheri za hapa duniani na kesho akhera. Kwa dhati kabisa nishukuru ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, naibu mufti, katibu mtendaji. Kwa kweli ofisi ya Mufti imekuwa ni silaha kubwa ya kuhubiri amani na utulivu katika nchi yetu, na umeunganisha taasisi zote za dini ya Kiislamu hapa Zanzibar. Kwa dhati kabisa, katibu, naomba upokee salamu zangu na shukurani kwa niaba ya serikali kwa jinsi mnavyofanya kazi vizuri na serikali inaridhika na utendaji wa kazi wenu. Naendeleeni na sisi tuwakuungeni mkono. Pili, shukurani au watatu kwa kadhi mkuu, Mheshimiwa Kadhi Mkuu, naibu kadhi mkuu na kadhi wa mahakama, nakushukuruni sana kwa kuendelea kushirikiana vizuri na ofisi ya Mufti, na hili naomba liendelee, tushirikiane katika kujenga nchi yetu. Sote ni wamoja, sote lengo letu ni moja, na inshallah nchi yetu itazidi kuimarika. Kwa dhati tunashukuru alisoma Qur'an tukufu, nashukuru wale ambao walikuja kutusomea nashid. Kwa bahati mbaya mitambo haikufanya kazi, lakini tutakupeni nafasi, tutapomaliza tutakupeni nafasi kama mambo yashakuwa mazuri. Lakini pia kwa dhati kabisa nishukuru vyombo vya ulinzi na usalama katika mkoa huu kwa kazi nzuri waliofanya tokea tumeingia mpaka sasa hivi hali imekuwa tulivu. Lakini pia nichukue nafasi hii kutoa shukrani kwa wananchi wote wa hapa Micheweni na Pemba kwa ujumla, walimu wa madrasa na wanafunzi kwa namna mlivyoshiriki katika sherehe hii ya uzinduzi wa wiki ya mwaka mpya wa Kiislamu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi hatuna maneno mengi, nimshukuru sana Mheshimiwa Farid, shekhe wetu, amemaliza hotuba yangu yote, na ndio maana yake ukizungumza mwisho unakosa kwa kuzungumza kwa sababu mengi yashazungumzwa. Sheikh Farid kazungumza mambo ya kimsingi na mimi nitapita humu humu. Nakushukuru sana Sheikh Farid na mashehe wenzako wote wa Zanzibar kwa namna mnavyohubiri amani katika nchi yetu, na hakuna mbadala wa amani. Ikitoweka amani hakuna chochote kitakachofanyika, hata hapa tusingekutana. Naomba sana wazee, wananchi, tuendelee kushikamana kujenga amani yetu. Tuombe Mungu viongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais wa Zanzibar, waendelee kutuongoza kwa njia kama hizi ambazo wanatuongoza kuhubiri umoja na mshikamano. Sote tuwe kitu kimoja katika kuleta maendeleo. Nachohimiza walimu wa madrasa, tumepewa jukumu la kulea watoto. Nimefurahi sana leo kuona nidhamu ya wanafunzi wa Micheweni. Asanteni sana, hongereni sana. Wamevaa vizuri, mashuki nimeyaona na mabuibui nimeyaona na kanzu nimeziona. Lakini niwapongeze wazee kwa kuwalea vizuri watoto. Endeleeni na Mungu atakusaidieni inshallah. Jamii sasa hivi inapotea kwa nguvu sana, maadili yanaporomoka. Kazungumza Sheikh Faridi. Tujitahidi sana kulinda maadili yetu. Hali yetu si shwari, kila ukifungua redio asubuhi mawio mambo tunasikia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu inshallah atupe imani na amani katika nchi yetu, Tuendelee kutuliza amani iliyokuwepo ili watoto wetu wasiendelee kunyanyaswa na wapate kuhifadhiwa vizuri, ili Mwenyezi Mungu awajalie kizazi hiki kitakuwa kizazi bora hapo siku zijazo. Naomba sana nipongeze ofisi ya Mufti kwa kuendeleza jambo hili la kusherehekea mwaka wa Kiislamu. Endeleeni na sisi tuwakuungeni mkono. Niwashukuru wafadhili wetu wote waliotusaidia kwa njia mbalimbali na kufanikisha jambo letu hili. Sitowataja moja kwa moja, lakini wako wengi wote kwa ujumla nasema asanteni sana na Mungu awabariki kwa kutusaidia. Jingine ambalo nataka nilizungumze leo hii, tuko hapa, Mheshimiwa Rais anafungua nyumba za madaktari kule mkoani. Asubuhi kabla sijafika hapa nilikutana naye nikamwambia nitakuwepo Micheweni, akanambia naomba unipelekee salamu zangu za dhati kwa wananchi wa Micheweni. Amefurahi kwenye baraza la Idi, na leo kishapata habari niko hapa, nishapata taarifa, amefurahi sana mahudhurio kwa wilaya. Asante sana, hongera sana Mheshimiwa Rais, anakupendeni sana. Na sasa hivi mimi nikiwa waziri nasimamia masuala ya dini na masuala mengine ya sheria na utawala bora. Nitawashawishi wenzangu shughuli nyingi sana za kiserikali tuzifanye huku Micheweni kwa lengo la kufanikisha na kuifungua zaidi Micheweni. Iwe Micheweni ni Micheweni nyingine, sio ile ya miaka 90 na ya mapema mwaka 2000. Hii ni Micheweni mpya kabisa. Mimi nashukuru sana, kila nikija huku nafurahi, nikija Pemba shughuli nyingi tunafanikiwa, alhamdulillah. Wazee, walimu, asanteni sana sana, Mungu awabariki nyote. La mwisho, naomba niondoke hapa nikuacheni ujumbe wa mwisho. Tuendelee kushirikiana, tupendane, kwa sababu sote ni wamoja. Wazanzibari wote ni wamoja, hakuna Waunguja, hakuna kutoka Pemba, sote ni wamoja. Tushirikiane kwa kuijenga nchi yetu. Inshallah neema kubwa zinakuja na Mungu atatujalia iwe ni hivyo.